Ile unakutana mtu banaanza mtia pression sana komala, oh, mbona uyaoa, mbona sasa uyatoka hapa kunyumba ngane kala kwa wazazi, ile anakuwaka kushie wenye hatuna lare. Familia iko na lare, acha naambia kisi banaikalaka. Unakutana que famille iko déjà na franga, biko na ma entreprise, biko na ma empire, il y a des choses que ziko na avancer yenye famille kila mtu iko occupé mukazi. Kitu banakuwa biko na waza ni comment tunaendelea, tuko na faire avancer hii biashara yetu. Huyu iko occupé mwa hii kazi, banaulizanaka njo tu ma compte, banaulizanaka njo ma calcul ya franga inaendelea yo, unaona? Mais ku watu wenye hawajiweza tellement que plus unakala mnyumba ya wazazi yako unaona unakomalia mule miaka inaendelea, unakuwa ndio dépense kwa wazazi. Unaona différence? Alors, ndio unakia kukutana que banaanza kutia pression utoke juu ndo utafute maisha na wewe ndo souffrir kwa kule. Ndio pengine wanasema non, ile inakwenda kupatia akili. Non, ina dépendre na éducation. Il y a des boss, des patrons, mais baliéduquer tu watoto wao mzuri. Yako mpaka sasa tu juu ndo uteseke ndio itakupatia akili ya maisha, non. Kwa ba patron balikomala watoto wao kuna akili ya maisha, unakutana vous vous souvenez mu mavile zetu tulikomala hatuye jina ya babose sana, mais unayuaka jina ya batoto bale babose. Pourquoi? Bazazi yabo bali baformer, bazazi yabo bali batia mukazi, nakutana biko nafanya vitu iko productif. Mtoto wa bose kutoka kwao kunyumba inakuwa juu ya kupenda liberté. Garçon anaweza penda kuwa narudia sana, penda peut-être kwao hawezi kuwa nafaa vile. Mwanamke naye anaweza penda atoke, akuwa hata anaita ba macopines bafeka fête kunyumba, haizi fa vile ku nyumba ya ba parents, unaona? Mais ya hawa ikwake na ile pression ya kusema oh, il faut ça owe anatoka juu sasa peut-être ende tafuta maisha. Maisha gani na bashaipata? Ndio maana tuessayer kuangalia kisa kupatia watoto wetu shibe tuko na kwa mwa génération ambayo tuangalie kisa kupatia watoto wetu une très bonne vie itatuma batoto biko nafaa kitu par influence, mais biko nafuata njo étape ya vie inafaa. Nilibambia hivi ishatufikia shie ni normal. Bazazi wetu walifanya ile yenyewe bangepashwa fanya, c'est possible, na tunawapigia mikono kwa ile, tunawashukuru. Maintenant kushie sasa hii génération tuarranger vitu, tuprépare batoto wetu njia ya mzuri. Na comprendre. Kumweko na akili atanisikia bien. Sipime muni comprendre mbaya. Tayarisha watoto wetu njia ya bien, maisha ya bien, juu kule kesho nabo parce qu'on anajikutana biko ma pression mwa hivi ya vie yenye haina maana. Au contraire, batusaidie, tusaidiane shote mfamie juu ya kuendelea tuko na kumalisha biashara na consort. Tukutana la prochaine, mimi Naasson, nawapenda sana. Goma le 10 avril, tuko na conférence Bukavu le 17 avril, on sera ensemble. Réservé kwa numéro qu'on apita na tukutanane tena à la prochaine comme d'habitude. Peace.